Guys, as you see ni Brother Fay hapa. Leo nimepigia The Brighton, nimeenda kumeet naye huko. Kufika huko nikapata Brother Debbie Aleko mwenyewe. Yeah. Aleko siku hizi ako na furaha, sijui kwa nini, kwa sababu eti sister yangu amehaga, amepass. Lakini hiyo sio suluhisho, nimemwambia ile kufurahia eti sister yangu amepass, hiyo si jambo nafaa kuweka mbele sana. Aniallow kwanza nizike sister yangu, na nikimaliza mambo ya mazishi, hiyo mambo ingine tutashughulikia. Lakini amenionyesha kwamba ako na furaha sana. Mletea hadi zile coins zilikuwa zimewekwa hapo kwa nyumba ya Fay. Aleko mwenyewe amekataa hizo coins. Amesema achukue eti mambo ya uganga. Nikajaribu kumbembeleza achukue coins zake kabisa kabisa, lakini ni kama Mungu tu amemsaidia. Nasema ni Mungu wake tu amemsaidia, amempea maidea by the way, ni kama anaombanga Mungu ako hai. Lakini sawa tu. Nimesikia amepoteza sauti bado, amelala hapo chini, sijui kama amegain. Nimeacha wakipigia mganga, sijui kama daktari wao amekuja kuwasaidia. Na pia sijui mi nilikuwa naomba msamaha, nilikuwa nimerudi huko by the way niombe msamaha, pastor niombee, hata kuokoka nataka kuokoka by the way. Nataka kuokoka once and for all. After, sijui after, hata before mazishi ya sister yangu. Nataka niokoke, yani niombe uokofu, niokoke, na niende pale ninunue, sijui ni Eastleigh ama ni wapi, niende nitafute fundi mzuri, anishonee suti, suti kadhaa, 1, 2, 3, sijui ngapi, na kiatu sijui ninunue gani, niendange nayo church at least. Hata kama nitaenda Catholic, itakuwa tu sawa mimi, kwa sababu hii mambo kuwekelewa saa zingine sitaki, mi hata imenichokesha. Unaekelewa dhambi za watu. Sa mambo yenye Fay alikuwa anafanya ati mimi naambiwa nafanya bado, lakini mimi sijui hizo mambo zao. Mi hata huyo pastor akikuja, hata akikuja kesho, itabidi niongee na Brighton tena, aniambie kama pastor akikuja kesho, itabidi nikimbie huko, nichukue hata kama ni 30 minutes nikimbie huko, niende niombewe at least, na nimwagiliwe ka anointing kidogo, imagine hata kauso yangu ing'ae kidogo. Wa, nimeparara. Nimeparara, sijui ni shida ama nimeachwa na sister yangu. Unajua sister yangu tulikuwa tunasaidiana sana. Fay, we lala, lala salama mahali uko, kwa sababu mi hata mambo hainiendei mzuri yake. Sijui kama kuna vile Mungu anaweza fanya sister yangu afufuke yaki. Mungu wetu fanya. Mungu wetu sikia tu kilio cha wanyonge yaki Mungu. Mungu tazidi kuomba usiku na mchana haki. Mimi hata nikifikiria sister yangu imagine, sijui hata sijui nini inanikujia. Ananikujia kila usiku kwa ndoto yani. Sijui hata kale kapusi nilikaona huko jana mochari. Ilikuja tu kwa ndoto, niende nako huko mochari. Ndio kaenda kaone mahali Fay analazwa, sijui amelazwa. Lakini imebidi atransfer mochari ingine, sijui amepelekwa huko huko, tutafuatana mpaka hata mazishi huko, hata sijui kama niliwaambia juzi, hata sikuona ushago kukiwa na watu wa kuchimba kaburi. Sikuona committee ikifanya mambo vizuri ati kuchangisha chakula, hata hawajaweka budget. Hakuna watu wa kuchimba kaburi, hakuna hata budget ya chakula. Sijui hata watu huko sijui wanafanya nini. Mbuzi hawataki kuchinja.
Zile watu wanakulanga wakichimba kaburi. Hata wanafaa hizo mazishi tukule ng'ombe, walai. Hizo mazishi inafaa ikuwe ng'ombe, mlo wenyewe, lakini mi naomba tu Mungu ikiwezekana. Mungu ikiwezekana wewe, aki. Sikia tu maombi yangu. Kama unaweza rudisha sister yangu, tulikuwa tunasaidiana sana Mungu wangu, aki. Tulikuwa tunasaidiana. Mi hata hizi mambo zingine zinaongelelewa, ati za kuficha watoto. Si hizo mambo sikuwa najua nini. Mungu, kama ikiwezekana, msamehe tu aki Mungu wangu. Msamehe tu na umfufushe. Yaani, nikiwa tu hivi nione, nipigiwe simu huko mochari niambiwe, amefufuka, ameamka, kuja sister yako huyu ameamka hapa. Itakuwa furaha kwangu, itakuwa mshangao kwa wengine, lakini kwangu Mungu wangu, Mungu wangu, itakuwa tu furaha kwangu, yani furaha mpwito mpwito. Yani mi nitacheza, nipige shangwe, nderemo, vigelegele. Sijui hata ikiwezekana hata hiyo siku hata ikiwezekana nichinje mbuzi ama nichinje kondoo. Ni gani mzuri? Mungu tu fanya kama wewe. Yaani Mungu tu roho yake tu ilale pema peponi. Mungu saidia. Mungu we saidia sistangu Fay. Lakini ikiwezekana Mungu nakuomba tu aweze tu kuamka once. Amke tu nisikie, nipigiwe simu nisikie, sister yako ameamka, sister yako ameamka. Ndio watu waache pang'ang'a mingi nini. Lakini mimi nishaomba mafans msamaha kama kuna mahali familia yetu imewakosea, tu tusamee tu tuweze kuzika sister yetu. Aweze akazikwa kwa uvumilivu, tulivu, yani tu ile na mtushike mkono tukienda kuzika sister yetu. Kama ikiwezekana, mtushike tu mkono, tuzike sister yetu. Familia yetu itakuwa tu pamoja na nyinyi mafans. Lakini nitawa update chochote kitatendeka kuanzia saa hii hadi mwisho. Na msiogope chochote. Familia yetu si ya wachawi ya sijui. Nimesikia watu wengi wakiongea wakisema ati familia yetu ni ya iko na wachawi wengi. Hadi mi ni mchawi. Mi si mchawi mafans, aki. Aki, mnisamee tu, mnisamee tu mafans, aki. I'm so sorry. Na nitaombewa very soon. Pastor akikuja lazima niongee na Brighton. Anipigie simu, nimpigie simu nimuulize kama amekuja pastor. Ndio niende niombewe na nitakuwa mtu wa church kabisa. Lazima hiyo roho yangu imwamini Mungu kabisa kabisa, usiku na mchana. Amen.